Mara tena ninawashukuru ndugu wafuasi wa INJILI TV, nikiwakaribisha kwa YouTube channel yetu ili tuweze kuchangia maneno ya Mwenyezi Mungu. Siku zilizopita kuna yale tulikuwa tunayazungumzia. Leo hii mara tena nimerudi kwenye mic ili tuweze kuyazungumzia maneno mengine mawili matatu kwa ajili ya ufahamu ya neno la Mungu, ama tukikumbushana kwa ajili ya safari hii ya kwenda mbinguni. Ndiyo maana ningetaka mara tena niweze kuwakaribisha kokote mliko, na kabla sijasonga sana ninawakumbusha ya kwamba ni INJILI TV 1. Kwa hiyo muko kwenye mic naye evangelist ama mwinjilisti Moses Nsenga almaarufu Yajua Mungu. Wacha tuanze kwa maombi, alafu baadaye tutaendelea tukiyazungumzia yale tuliyoweza kuandalia. Tunakuwa asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Kwa wale ambao tunayachangia masaa, ninajua kwa wengine ni jioni, wengine ni adhuhuri, wengine sijui ni saa ngapi, lakini ninasema ni asante kwa sababu ya muda huu. Ninawakaribisha hawa ndugu ambao wananipea nafasi ya kuweza kunitega sikio, wananipea nafasi kwa kuweza kusikia ni kipi kitu ninachokizungumzia, na ninaomba mfalme uweze kuwabariki kokote waliko, kwa vyote wanavyovifanya, uweze kuwajalia neema yako, na mfalme wa falme uweze kulibariki neno hili tutakwenda kulizungumzia. Wacha utukufu, nguvu, uwezo na mamlaka vikazidi kulijia jina lako. Ni katika Kristo Mwokozi twaomba hata tuamini. Ukiweza sema amen kokote uliko. Mfuasi wa INJILI TV, mfuasi wa habari njema ya uvuvio na ukombozi, ninakukaribisha mara tena. Kabla hatujaendelea, wacha tuweze kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Ni katika kitabu cha Yohana Mtakatifu na shabaha ama topics, kichwa neno ya siku ya leo tutazungumzia kuhusu upendo wa Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu. Tutazungumzia upendo wa Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu. Nami nilipoitwa ama nilipompokea Yesu Kristo, hili ndilo neno ambalo lilikuwa shinikizo. Hili ndilo neno ambalo lilikuwa kama mwamba, naweza nikasema mwamba ama msingi. Kwa sababu hili neno ndilo lililonifanya niweze kufikiria, ndilo neno lililoniokoa kunitoa mahali nilipokuwa, mahali nilikuwa ama nchi ambayo niliyoishi ya utumwa wa dhambi. Ile ndilo neno lililonifanya niweze kufanyika nami kuwa mwana, kwa sababu hili ndilo neno lilikuwa kama kamba la kunikokota, kuniinua mahali nilikuwa naishi katika utumwa wa dhambi ama katika giza. Hili ndilo neno la nuru ambalo liliangazia. Na neno lingine lililoko katika kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza lisemalo kutoa mili yetu kama dhabihu takatifu. Lakini leo hii tutazungumzia neno hili, na bila shaka wacha tusome. Ni Yohana Mtakatifu kama tulivyokwisha kusema 3 na mstari wake wa 16. Tutachukua muda mfupi tu ili tusije tukawachukulia muda mrefu. Wacha tusome neno. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wacha nirudi kwa usome. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Neno hili ninajua watu wengi tumekwisha kulisikia, wengine tumelisoma mara kadha wa kadha, lakini leo hii limerudi mara tena. Sijui ni kusudi gani, lakini ninachokijua Biblia inasema neno la Mungu haliji bure.
Na kila mara lijapo huja na lengo. Ndiyo maana mara tena limerudi ili kukukumbusha upendo mwingi Mungu aliyoupenda ulimwengu. Ulimwengu, tukisema ulimwengu, si ulimwengu huu wa ardhi na mito na misitu, bali ulimwengu ni mwanadamu, kwa sababu Biblia imesema huo upendo ulikuwa mwingi, Mungu akashindwa cha kufanya, ikamgharimu. Mungu akatoa gharama ambayo ni ya kumtoa mwanao mpendwa pekee. Kusudi lake kila yeyote atakayemkubali, kila yeyote atakayempokea asipotee, bali yawe na uzima wa milele. Kisa na maana, upendo waonekana ama wadhihirishwa kupitia jambo ama tendo. Huwezi ukasema unampenda nduguyo halafu usimfanyie jambo, kwa sababu upendo wafuatana na matendo. Bwana Yesu apewe sifa. Upendo wafuatana na matendo. Unaposema unapenda mtu, lazima udhihirishe kwa matendo. Na yule unayempenda lazima umpee nafasi, umpee muda, umpee wakati. Sifikirii unaweza ukampenda msichana ama msichana kumpenda mvulana na uwe unafanya siku 2, 3, 4, 5 bila kumpigia simu, kumjulia hata hali jinsi alivyo. Lakini sisi tunasema kama tunampenda Mungu, lakini unapata hata kumpea Mungu muda mdogo wa kuweza kumuongelesha, kuzungumza naye, huo muda hakuna. Lakini kwa vinywa tu tunasema ninampenda Mungu. Hata wengine wanaongezea jambo la kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini ndugu zangu, leo hii nimerudi kwenye mic kuambia ya kwamba huu upendo Mungu aliyotupenda tunafaa na sisi tuudhihirishe kwa kumrudishia shukrani, kumpa ya nafasi katika nafsi zetu, katika mioyo yetu, kwa sababu uzima ni kumpokea huyu Kristo. Kama unataka usipotee, kama unataka usiangamie, ni kumpokea mwana wa Mungu aliyetumwa kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Mungu hakumtuma mwanawe ili kwa hukumu wa ulimwengu, bali Mungu alimtuma mwanawe ili ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Lakini ukisoma mstari wa 18, nafikiria hivyo. Ya, acha nisome mstari wa 18. Amwaminie yeye hatahukumiwa, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zanguni, uzima wapatikana kupitia njia moja tu. Uzima wapatikana kupitia njia ya imani. Tunapomkubali mwana aliyetumwa kwetu, basi uzima tunao. Lakini tusipomwamini, vivyo hivyo tayari tumekwisha kuingia hukumuni, kwa sababu hatukumpokea huo mwanawe mpendwa ambaye ndiye aliye nao uzima wa milele. Biblia inasema katika kitabu hiki, ukisoma mstari wa 14, Yesu pekee, ilikuwa ni hotuba ya Yesu Kristo akihutubia mataifa na wote waliokuwa wakimfuata kila alipokwenda kuhubiri neno la Mungu, akasema msifadhaike mioyoni mwenu, muamini Mungu, muniamini na mimi, kwa sababu nyumbani kwa Baba kuna makao, na yasinge kuwepo ningewaambia. Kukaweko na maswali hapo, lakini Yesu akawaambia mimi ndimi njia. Ukisoma mstari wa 6 ya kifungu hicho cha 14, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Hakuna atakayefika kwa Baba nisipomtoa mimi. Kwa hiyo ndugu zanguni, njia ni moja. Manabii wengine ni matapeli na wanyang'anyi wanaotuambia habari ambazo sizo habari za uzima. Uzima wapatikana katika Kristo Yesu. Na leo hii nimekuja kuwatangazia uzima. Uzima upo, nao ni uzima wa milele, tofauti na maisha haya mengine tunayoyaishi ya ulimwengu huu. Huko ambako tunakokwenda, ama uzima huo tunaoambia ni uzima wa raha, ni uzima wa starehe, ni uzima wa shangwe, ni uzima ambao hakutakuweko vifo, hakutakuweko vilio, hakutakuweko machungu, hakutakuweko sijui uchumi, kuzorota kwa uchumi. Au unasikia sijui economy sijui imezorotika, sijui economy sijui ni hivi na hivi. Lakini nchi hiyo ambayo tunayoiendea ni nchi ya amani, ni nchi ya maziwa na asali. Kwa hiyo ninakutakia nawe ndugu yangu, ninakutakia nawe dada yangu, ili tuweze tukaurithi ufalme huo ambao ni ufalme wa miaka na miaka, ni ufalme wa milele na milele. Nasi tutaishi katika maisha ya raha. Tutaishi katika maisha ambayo siyo ya tabu tena. Wacha nimalizie kifungo kimoja tu, alafu tuweze tukatamatisha kwa maombi. Ninasoma katika kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wake wa kwanza na wa pili, alafu nitakomea hapo. Tukaonane kwenye ibada nyingine itakayofuata, Mungu akitupea nafasi. Wacha nisome, ninataka kuzungumzia tu asubuhi hiyo ambayo tunayoitarajia, jinsi gani tutakavyoishi. Nimesema tunazungumzia kuhusu upendo. Upendo Mungu aliyotupenda. Kwa sababu Yesu Kristo kumtoa, Mungu kumtoa Yesu Kristo, kila kitu alimtoa ili tuweze kuingia katika yeye, kwa sababu katika yeye ndimo mna uzima, nao ni uzima wa milele. Oh, haleluya. Sisi kama tumo hapa katika dunia hii, kama tumetumwa katika ulimwengu huu, tumekuja tu kwa training, naweza nikasema ni kwa training, tumekuja tu mazoea kwa sababu tumekuja, lakini tuna nchi nyingine ambayo tumeiandalia ya raha na furaha, shangwe na vigelegele siku zote bila kufa. Sababu Adamu wa kwanza alipodhihirishwa, yeye alifanya chukizo, akafanya dhambi, lakini Adamu wa pili alikuja ili atuletee uzima. Wacha nisome. Biblia inasema ni Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza, kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia china wala tawi. Sikia mstari wa pili, hao ni wenye viburi na wale watendao maovu. Sikia mstari wa pili. Biblia inasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina la Mungu, mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbwa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa zizini. Hey! Praise the name of Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwetu sisi tulichao jina la Bwana, Biblia inasema tutatoka nje kama ndama wa zizini na kurukaruka na kucheza cheza. Haleluya. Kwa hiyo tuna ahadi ya uzima, nao ni uzima wa milele. Pokea neno. Mungu akubariki, Mungu akutende mema kokote uliko, ujue ya kwamba kisha haya maisha kuna ahadi ya maisha mengine. Mimi namtangaza Kristo pekee, kwa sababu hiyo ndio homework, naweza nikasema homework niliyoachiwa na Bwana wangu Yesu Kristo. Amesema nendeni kote ulimwenguni mkatangaze habari njema ya utauwa na ukombozi, na wale wote watakaoamini wabatizwe katika jina langu, ama katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kama ndugu yangu, dada yangu, baba yangu, kokote uliko, ulikuwa hujampokea Yesu, ulikuwa hujajuana na Yesu, basi muda ni huu uweze kumpokea. Na kumpokea ni kwa njia moja tu. Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia neno la Mungu, na utakapolisikia basi uweze kukiri. Kusoma mstari wa 10 na 9, Warumi 10 mstari wa 9 inasema Kwa maana utakapokiri kuwa Mungu alimfufua Kristo katika wafu na kuamini moyoni mwako, basi wokovu unayo. Pokea wokovu katika Kristo, nawe utakuwa mteule, utaweza kurithi pamoja na Kristo ufalme huo amani. Asanteni sana. Shalom, shalom. Ninawapenda, ninawajali, na ndio maana ni kila siku ama kila mara nipatapo na nafasi ninaweza kuwahutubia, kuwazungumzia maneno haya. Mungu awabariki mahali kokote mliko. Vyote mtakavyovifanya maishani mwenu, mtangulize Mungu mbele. Wacha tuombe tukitamatisha, na nikiwaomba mara tena bila kusahau kuwatumia wengine linki hii, na tuweze kucomment, kusubscribe na vivyo hivyo. Kama una shinikizo, una maelezo, una lolote lile ambalo ungetaka kutuchangiza, basi mtapewa nafasi. Nitakuja kuwapia nambari zangu za simu nikitamatisha. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninasema mfalme wa wafalme upewe sifa. Ninashukuru kwa ajili ya muda huu umeweza kutupea mfalme, ili tuweze kuzungumza maneno haya. Ninajua ni Kristo mwana wa Mungu tunayemtangaza, nawe mfalme wa falme uliompeleka kwetu, ili kila yeyote atakayempokea basi aweze kuritishwa ufalme wa mbinguni, aweze kuwa mrithi pamoja na Kristo. Haleluya. Basi Bwana wangu na Mungu wangu, ninaombea neno hili kokote litakalofika, kokote litakapofika, yeyote atakayelisikia, Bwana aweze kumbariki, Bwana aweze kumtenda mema, Bwana aweze kumuinua yule ambaye alikuwa anaumwa. Bwana majeshi uweze kumponya. Najua neno lako linaenenda na miujiza inafuatana na kila yeyote atakayeliamini. Basi uweze kufanyikisha kila mmoja kwa malengo yake, uweze kuinua yule ambaye alikuwa anafinyiliwa, uweze kuinua watu wako Bwana, ukiwatoa mavumbini ni kuwaketisha kwenye viti vya kifalme. Asante Bwana kwa sababu umekubali kutenda makubwa. Neema na fadhili zako iweze kuwana na wote ambao mfalme wameweza kutoa sadaka zao kwa kututega sikio. Hilo ndiyo sadaka kubwa tunayoiomba, na vivyo hivyo uweze kuwajalia neema yako, na tutakapoonana mara tena kwa ibada nyingine itakayofuatia, mfalme, vivyo hivyo tukazidi kubarikiwa. Utukufu, uweza, nguvu na mamlaka ni vyako wewe Mungu muumba siku zote. Ni katika Kristo Mwokozi tuomba hata tuamini. Sema amen. Asanteni sana, tunawapenda.